Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepunguza tozo ya bandari kwa asilimia 50 kwa wafanyabiashara na wananchi wa wilaya Mafia. Mkuu wa wilaya Mafia Zefania Sumaye ametoa ufafanuzi juu ya suala hilo pamoja na kueleza furaha kubwa waliokuwa nayo wananchi wa wilaya Mafia kwa kupunguziwa tozo hiyo, na kueleza awali wananchi wa wilaya Mafia walikuwa wakikumbana na gharama kubwa za usafirishaji bidhaa zao.
Hapa kwetu wilayani Mafia tulikuwa tuna changamoto kubwa ya kupanda kwa bidhaa na kuyumba kwa, yani kutokuwa stable kwa masoko ya bidhaa mbalimbali kutokana na mambo mbalimbali ikiwemo jiografia yetu si ya Mafia, lakini swala zima la double FH lilikuwa linaathiri sana bei za bidhaa hapa Mafia. Lakini mpaka sasa tunapoongea tumejitahidi kukaa na mamlaka ya bandari Tanzania, tumepeleka kilio cha wanamafia kwao, tumewaomba watusaidie, na leo hii tunayo furaha kusema kwamba mamlaka ya bandari imeweza kusikia kilio hiki na wametusaidia kwa kweli. Kwa kweli kulikuwa kuna tozo mbili zinatozwa kwenye bandari kwa bidhaa zinazoingia Mafia. Kulikuwa na tozo inatozwa Nyamisati, na ukivuka ukafika Mafia wakati unataka kuteremsha bidhaa ambayo ulishailipia Nyamisati, unalazimika tena kulipia mamlaka ya bandari hapa Mafia. Lakini wamesikia kilio hiki cha wanamafia na bandari imeondoa tozo upande mmoja. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena double FH, tuna FH moja tu, tunalipa tozo moja upande ambao bidhaa inatoka. Kwa bidhaa zinazotoka Dar es Salaam zinalipiwa Nyamisati na zikifika Mafia wanatoka free bila kulipiwa. Hiyo ni furaha kubwa sana kwa wanamafia. Na mbali na hilo pia wamepunguza viwango vya tozo hizo kwa asilimia 50. Kwa hiyo kama ulikuwa unapaswa kulipa shilingi 50,000 Nyamisati, ukifika hapa Mafia ulipe tena 50,000 ili mzigo wako uweze kutoka. Sasa hivi utalipa shilingi 25,000 Nyamisati, na ukifika Mafia unatoka bila kulipa.
Sambamba na hayo, Sumaye amewataka wafanyabiashara wote wa wilaya Mafia kupunguza bei bidhaa zao pamoja na kueleza mpango mkakati wa serikali wa kulisimamia suala hilo.
Wafanyabiashara wetu hapa sasa tuwaombe kwamba tunachohitaji kuona sisi kama serikali ni kuona wananchi wanapata nafuu ya maisha, na hayo ndo malengo ya rais wetu, na sisi wengine tulioko huku wadogo tunafuata nyayo za Mheshimiwa Rais kwa sababu ndo malengo yake, kuona wananchi wanapata huduma nafuu na kwa wakati. Tumeondoa tozo, bandari watusikia, tozo zimeondolewa, imepunguzwa kwa asilimia 50, lakini imetolewa upande mmoja. Sasa na sisi tusikae kwenye bei zile zile za bidhaa. Soda 1200 tulikuwa tunalalamika tozo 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 tozo. Sasa tozo haipo. Nitoe muda mfupi tu wa kuweza kumaliza stock zenu zilizopo labda, lakini mnapoendelea kufanya biashara nataka tuone impact ya kuondolewa kwa tozo hizi kwa wananchi wa kawaida. Tayari nimeshamwagiza afisa biashara kuendelea kupita katika masoko, kuangalia masoko sasa hivi yanaendaje, na kuangalia sasa ile mabadiliko baada ya kuondolewa kwa tozo hizi yanakuwaje, mnapokeaje wanaofanya biashara. Tunataka sisi tutaassess mnapokeaje kabla hatujatoa matamko mengine. Wewe sasa hivi mnajua mimi nimemwagiza afisa biashara apite kwenye masoko, tunafahamu bei iliyokuwepo, tuanze kuangalia ni jinsi gani mnaweza kuteremsha bidhaa, sana sana hizi ambazo zinaingia kila siku ambazo hazikai, tunajua kwamba zinaingia kila siku kutoka ng'ambo ya pili, tuanze kuona nafuu ya bei, hata kama ni kidogo, lakini tunataka tuone nafuu ya bei. Kwa hiyo mimi nitalisimamia hilo, lakini sihitaji kutumia nguvu, sihitaji kutumia, nahitaji uungwana kama ambavyo wengine wamekuwa waungwana wakatusaidia, serikali imewasikiliza, mamlaka hizi zimeagizwa, zimetekeleza, basi na sisi tuwe waungwana, kwa sababu wananchi wa Mafia ni ndugu zetu. Tuteremshe bei za bidhaa.
Baadhi ya wafanyabiashara wa wilaya Mafia wameishukuru serikali kwa kusikia changamoto yao na kuitatua kwa wakati pamoja na kuahidi kupunguza bei bidhaa zao kadri hali ita.
Natoa shukrani kwa serikali ya Mama Samia kwamba utozaji wa kodi, tukitoza kodi tulikuwa tunatozwa mara mbili, tunatozwa Nyamisati, baadaye tukifika tena mzigo wetu hapa Mafia tunatoa tena kodi. Kwa maana mpaka sasa hivi kodi kwamba imeshushwa asilimia 50. Tumewekewa kwamba tukitoa mzigo kutoka Dar es Salaam hadi Nyamisati tukikata pale nani wetu Tukilipia pale napata risiti yetu, tunakuja kuonyesha tu hapa Mafia, ukishashuka mzigo napanda nao juu. Kwa hiyo changamoto tena ile ya ulipaji mara mbili kidogo imetugia nafuu kwa sisi wafanya biashara, kwa maana hata bidhaa zetu kidogo itakuwa kidogo bei itashusha kutokana na mwanzo kwa changamoto sana ya nauli, makuli.
Ni dereva daladala Mafia. Naishukuru serikali ya Mafia, unaona, kwa kutusaidia punguzo la usafirishaji magari, maana mwanzoni tulikuwa magari tukisafirisha Mafia tulipie, Nyamisati tukifika tulipie. Kwa hiyo inakuwa inatupa changamoto kuweza kusafirisha gari zetu kwenda kwenye service, maana huko kwetu kidogo kuna changamoto ya vifaa vile vile, unaona, inabidi ukitaka service upate service kubwa yenye uhakika, itabidi gari yako ifanye mpango hivyo uivushe ndani ya Mafia wapi Dar es Salaam. Lakini kwa ukifikiria ada, maana ulipie Mafia ukalipie tena Nyamisati, gharama inakuwa kubwa, maana hapo hapo unakuwa hujada hujatia mafuta gari, hujajua tena gharama mafundi itakuwaje. Ndio maana ilikuwa inapelekea gari zetu sana inakuwa mbovu, hatupaja pata hivyo. Kwa hiyo naishukuru sana serikali.
Nazungumza hapa kwa niaba ya wauza urembo wote. Kiufupi, naishukuru sana serikali au tunaishukuru serikali kwa ujumla kutupunguzia gharama katika usafirishaji kwenye bandari. Hapo mwanzo tulikuwa tunalipia mara mbili bandari, lakini kwa sasa hivi wametupunguzia tunalipia mara moja tu CBM.
Napenda kuishukuru serikali na uongozi wa Mafia kwa kupunguza tozo. Ukitofautisha na mara ya kwanza tulikuwa tukilipia tozo bandari ya Mafia Nyamisati, kutoka Nyamisati tunatoa tozo, pia tunatoa tozo bandari ya Mafia. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kwa sababu kuna unafuu ambao tumeupata kwa sasa, tozo tunalipia sehemu moja tu. Kuna utofauti wa bei, baadhi ya vitu vimepungua bei, kwa hiyo tunawakaribisha watu sana kwa sababu bei ya vitu vimepungua kutokana na upunguzaji huo wa tozo uliokuwa pale awali.
Yaani kuishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa kuweza kutupunguzia, kwa kuweza kututatulia hili tatizo letu la tozo ambazo tulikuwa inatukosti kulipia tozo ya kutoka kwenye bandari ya Mafia mpaka huku Nyamisati. Kwa nilikuwa naipongeza serikali yetu kwa kuweza kututatulia hilo tatizo. Sasa hivi tunalipa ushuru mmoja tu wa bandari moja mpaka tunafikisha mzigo wetu eneo husika. Tunaahidi kwa kufikia hapa tulipofikia baada ya kutupunguzia tozo, hata bidhaa zetu zinaweza zikawa nafuu na kwa wateja wetu pia.
Na wananchi wa wilaya Mafia nao wameonyesha furaha yao waliokuwa nayo kwa serikali.
Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wa wilaya ya Mafia kwa kutupambania swala la kupunguzwa kwa malipo ya bandari, kwamba sasa hivi ukisafirisha bidhaa yako unalipia bandari moja, kama ikiwa Mafia unalipia Mafia tu, na ikiwa Nyamisati unalipia Nyamisati. Kwa hiyo hivi basi inaweza ikapelekea kuongezeka kwa vyombo vya moto hapa Mafia, hata pia kwa bidhaa zetu kupungua pia madukani gharama.
Tunashukuru kwa serikali yetu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuondolea au kutupunguzia gharama za bandari, kwa kupunguza pia gharama za maisha, kwa kuona kwamba kwa kutupunguzia gharama hizo pia maisha yetu yatakuwa rahisi kwa katika tozo za bandari. Pia vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Omar Kipanga kwa kusikiliza na kuzitatua kero zetu ambazo kama sisi ni wananchi zake tulimfikishia, na mpaka sasa tunamshukuru kwa kiasi kikubwa na tumeona matunda yake.
Pili, namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli wana Mafia tulikuwa tuna kilio kikubwa sana, hususani ukitaka kusafirisha kitu kutoka hapa kuelekea Nyamisati ama kuelekea bandari yoyote. Lakini changamoto hii ilikuwa inatukaza sana, tunapata shida sana, lakini tunamshukuru Mama Samia ametusikiliza kero yetu. Mwanzoni tulikuwa tunalipa ushuru, ukitoka huku unalipa ushuru na kule ukifika unalipa ushuru, lakini sasa hivi unalipa ushuru sehemu moja. Kwa kweli imetusaidia sana. Lakini cha pili ambapo napenda kumshukuru mbunge wetu, ndugu yetu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa kusikia kilio cha wananchi, na kwa kweli amefanya utafiti, amekutana na wananchi kuelezea kero zao. Kwa kweli wafanya biashara naambia waje Mafia, naambia wale ambao wenye bidhaa za kuuza Mafia, sasa hivi biashara imekuwa, Unaweza ukachukua bidhaa zako huko ukaleta huku. Usafiri sasa hivi ni bwelele. Mwanzoni ulikuwa kuna shida kubwa sana ya masala mazima ya usafiri, umekuwa ni shida, lakini sasa hivi usafiri rahisi, ushuru ule umeshuka tofauti ya mwanzo. Lakini pia wana Mafia tunabidi tutumie fursa ya tulivyo navyo. Tuna neema ya nazi, tuna neema ya mazao mbalimbali, ya nafaka, ya mambo mbalimbali. Ni muda sasa huu wa kufanya biashara, lakini pia tunawakaribisha wafanyabiashara kutoka nje ya Mafia kuja kisiwani kwetu.